Umewahi kujiuliza nini kitatokea endapo theluji ya Mlima Kilimanjaro utatoweka? Theluji ikitoweka, nchi itakumbwa na uhaba wa maji. Mradi wa uzalishaji wa umeme katika bwawa la Nyumba ya Mungu nao utasuasua. Je, vipi kuhusu ajira zinazotokana na utalii? Hilo ni swali unapewa, lakini unaambiwa kutunza mazingira yanayozunguka Mlima Kilimanjaro ni jambo la kila Mtanzania. Na hapa Nesse Foundation imeanza kuchukua hatua za kunusuru Mlima Kilimanjaro, ambapo watapanda miti bilioni 1 kuzunguka Mlima Kilimanjaro, lakini na mikoa jirani.
Nitumie nafasi kwa niaba pia ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuzitaka taasisi zote za serikali na taasisi binafsi tuwaunge mkono. Wanachohitaji wao ni miti, wanachohitaji ni namna ya kufacilitate watu kwenda kupanda miti. Hivyo kwa kila mmoja, kila mwana Dar es Salaam, taasisi zote, wafanyabiashara, naomba tuwaunge mkono Nessa Foundation kuhakikisha wanaenda kutimiza azma hii.
Kwa hiyo hakuna namna unaweza kusema kwamba Mlima Kilimanjaro ni kwa watu ambao wako pale tu, ni kwa kila mtu, na haswa Dar es Salaam. Tunaona mazao mengi yanakuja kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni jambo jema ambalo mmeliandaa, na kikubwa zaidi ya hapo, zaidi ya kupanda miti, lakini kikubwa ni elimu ya uhifadhi.
Kwa hiyo ni jukumu la watu ambao wanakaa katika hiyo mikoa kuwa watu wa kwanza, mabalozi wa kwanza kuhakikisha kwamba mkoa wa Tanga unalindwa, mkoa wa Kilimanjaro unalindwa vizuri, mkoa wa Manyara unalindwa vizuri pamoja na zile resources zake, lakini pia mkoa wa Arusha unalindwa vizuri, kwa sababu hizo pia ni source za kuweka mlima Kilimanjaro kuwa safe. Lakini kama haitoshi, tumekuja na campaign ama initiative ambayo inaitwa The Kilimanjaro Walk. The Kilimanjaro Walk hii ni ku raise awareness, wananchi wote Tanzania nzima tujue kwamba mlima Kilimanjaro ni jukumu letu.